الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الكريم Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، قصة قبل النوم فيها دروس وعبر وأجمل ما فيها. Kisa kabla ya kulala. Kwenye kisa hichi ndani yake kunapatikana somo, mazingatio na mazuri yaliyoko ndani ya kisa hichi. Yuhka anna ahada almuluk zawaja waladahu thalatha marrat. Inasimuliwa kwamba mmoja ya wafalme alimuozesha kijana wake mara tatu, akiwa ni mwenye kumuozesha anaacha wanawake. Wa fi kulli marra kana alwaladu yutalliqu zawjatahu duna an ya'rifa abuhu alasbab. Na alikuwa kila akimuozesha yule kijana alikuwa akiacha yule mwanamke, anampa talaka bila baba yake kujua sababu ya kumwacha. Kafika mahala mzee akachoka kumuozesha mara kwa mara, fataradahu abuhu min alqasri likathrati talaq. Baba yake akamfukuza kwenye ikulu yake kwa sababu ya wingi wa talaka. Kharaja ash-shabu min almadina lilbahthi an amal. Kijana akatoka katika mji kwenda kutafuta kazi nje. Fawajada amalu ra'i aghnama inda ahadi almawatinin. Akakuta mchunga mifugo mmoja akifanya kazi ya ufugaji katika wale watu walikuwa wakiishi maeneo ya jirani. Basi faajiba sahibu alghanami bishabi kathira. Huyu mchunga mifugo alistaajabishwa na huyu kijana. Wakana lisahibi alalam alghanam bintun wahida. Yule bwana wa mifugo alikuwa na binti mmoja. Qala saatlubu minha an tatazawaja bihi, nitamtaka binti yangu aolewe na huyu kijana, kay yabqa maana, ili huyu kijana abakie pamoja na sisi. Arada zawaj ala ibnati qalat, huyu mzee akamwambia binti yake, nikuozeshe kwa huyu kijana aliyekuja kuchunga mifugo kwetu. Binti akasema la atazawaju bihi hatta tusafiru ma'ahu litarifa haqiqatahu. Binti akamwambia baba yake, usiniozeshe kwa huyu kijana, nikupe kazi moja mpaka usafiri pamoja naye ili kusudi uweze kujua uhakika wa huyu kijana. Qala ar-rajulu lishab ghadan la takhruj bil ghanam. Ni kweli huyu mtu akamwambia kijana wake, kesho usitoke na mbuzi wako, usitoke na mbuzi, usiende kuchunga. Sanusafiru bid'ata ayamin liqada'i haja, tutasafiri kwa masiku kadhaa kwa ajili ya haja fulani. Safara ma'an, ilibidi wasafiri pamoja. Wa fi tariqi marru ala ghanamin faqala ash-shab, njiani wakapita kwenye mifugo, kijana akasema ma aktharuha wa ma aqalluha, mbona hii mifugo ni mingi, hii ni michache? Yani kwa maana ya kwamba mifugo kondoo ni wengi, mbuzi wachache. Ma aktharuha wa ma aqalluha, hawa wachache hawa wengi wanyama. Taajaba ar-rajul wa lam yarud alayhi, huyu mtu akastaajabishwa kwa maneno ya huyu kijana, hakumjibu lolote, wakaendelea na safari. Wa fil marrati thaniya marru ala ghanamin, wakati mwingine wakapita tena kwenye mifugo al-ukhra, mifugo mingine. Qala shab ma aqallu hadha wa ma aktharuha, mbona hawa wengi hawa wachache? Faqala ar-rajulu fi nafsihi innahu ghabiyun. Huyu mtu alipoona mazingira yale akasema, huyu kijana yawezekana ndo maana binti yangu alinitaka nisafiri pamoja naye, yawezekana kijana huyu ni mjinga. Innahu ghabiyun lidhalika talabat ibnati as-safaru ma'ahu, huyu kijana atakuwa hana akili nzuri, ndio maana binti yangu kaniambia nisafiri pamoja naye. Wa fil marrati thalitha, mara ya tatu, marru ala al-baqara, wakapita kwenye ng'ombe. Marru ala maqbara, wakapita kwenye makaburi. Faqala fika ahyaun Wa fika amwatu, upande huu au wengine wako hai, wengine wamekufa. Wa fil marrati rabi'a marru ala bustani jamil, mara ya nne wakapita kwenye bustani nzuri. Faqala shabu la adri in kana hadha albustanu akhdar am yabis. Walipopita kwenye bustani ni ya kijani inapendeza, lakini kijana akauliza swali akasema, sijui hii bustani itakuwa imekauka au ni ya kijani, ili hali wanaona mimea ni ya kijani. Taajaba ar-rajul kathira, huyu mtu akastaajabu sana. Walam yatakallamu, hakuzungumza lolote. Thumma wasalu ila qaryatin wa talabu almaa, kisha wakafika kwenye kijiji kimoja wakataka wanywe maji. Fa'atawhum alhaliba, wakapewa maziwa. Fashariba shabu awalan, kijana akanywa yale maziwa kwanza. Thumma saqa ar-rajul, kisha akampa na huyu mzee akanywa. Thumma intalaqu hatta dakhalu qaryatan ukhra, wakaondoka mpaka wakaenda kufika kwenye mji mwingine. Fatalaba almaa, wakataka maji wanywe tena. Fa'atawhum maa, wakapewa maji ya kawaida. Fa'ata ar-rajulu awalan thumma shariba huwa. Huyo kijana walipopewa maji akampa huyu mzee akanywa kwanza, kisha yeye akaja kunywa, ili hali kwenye maziwa yeye alikunywa kabla ya mzee. Qala rajulu fi nafsihi, huyu mtu akajiuliza, lam yahtarimani fil halib, hakuniheshimu katika maziwa, alikunywa yeye kwanza. Walmai a'tani awala, lakini kwenye maji akanipa mimi wa kwanza. Lan uzawijahu ibnati, huyu kijana mimi sitamuozesha kijana wangu, binti yangu. As-safar yakshifu nasa ala haqiqatihim, safari ndiyo inaonyesha uhakika wa watu ulivyo. Waada mina safari, walirudi safarini. Waqaswa kulla shay'in ala ibnatihi, huyu mzee akamsimulia binti yake yale yote aliyeyaona safarini. Faqalati albintu li abiha, binti akamwambia baba yake, innahu ni'ma rajul, baba huyu ndiyo mwanaume bora. Qala al-ab kaifa dhalik, baba akasema itakuwaje mwanaume bora na wakati nimemsafiri naye nimeona hana akili nzuri? Faqalat albintu, binti akamfasiria baba yake yale yaliyotokea njiani. Asema alghanamu alula fiha alkibashu aktharu min an-ni'aj, wale wa mwanzo kondoo walikuwa wengi kushinda mbuzi. Walghanamu athaniya fiha ni'aji aktharu min alkibash, ilikuwa mbuzi wengi kushinda kondoo. Walmaqbara man taraka dhurriya fahuwa hayyun, na makaburi sasa, yule aliyekufa akaacha kizazi, yule mtu atahesabika yuko hai. Waman lam yatruk fahuwa mayit, na mtu ambaye hajaacha kizazi akafa, yule anahesabika amekufa kweli. Walbustanu in kana sahibuhu amalun fihi amila fihi bimalihi fahuwa akhdar, na ile bustani kama mwenye bustani ile alifanya kazi kwa mikono yake, basi ile bustani ni ya kijani. Wa in kana bidaini fahuwa yabis, lakini kama alikuwa anakopa mikopo analima, basi ile bustani imekauka. Maanake siku akija kurudisha deni za watu baada ya mavuno hatobakiwa na chochote. Amma alhalibu, ama yale maziwa, fa inda wad'ihi fil ina, huwa yakiwekwa kwenye chombo, yanzilu alhalibu wa yas'adu alma, maziwa huwa yanashuka chini, maji yanapanda juu. Fa huwa shariba almaa wa ataka allaban alhalib, basi huyu kijana alipoyapokea akanywa yale maji yaliyopanda juu ya maziwa, akakupa wewe maziwa ambaye yalikuwa yamelala kwa chini. Wa amma albi'ra, ama kisima sasa, falma'u safi yas'adu lil'a'la, kwenye kisima maji safi huwa yanapanda juu. Fa huwa a'taka saqaka al-awwal, amekunywesha wewe wa mwanzo katika yale maji safi ambayo yalikuwa yamepanda juu, basi akaja akanywa yeye yale maji ambayo ni ya chini ambayo yana uchafu uchafu. Ama wale mbuzi alisema hawa wengi kushinda hawa kwa sababu kondoo anazaa baada ya miezi 6 anazaa, lakini mbuzi anamaliza mwaka mzima. Kwa hiyo kondoo wanazalikana haraka haraka, wanakuwa ni wengi kushinda mbuzi.
Ndiyo makusudio ya kusema maneno hayo. Mzee aliposikia maneno hayo akafurahi sana, akaona kumbe huyu mzee, huyu mtoto alikuwa na hekima nyingi alivyokuwa akifanya hivi vituko vya njiani, amenifunza darsa. Fazawajahu ibnatahu, akamuozesha binti yake. Wa inda dukhulihi alaiha, baada ya kumwingilia huyu binti wamekutana, wadaa yadahu ala, baada ya kumuingiza kwenye nyumba yake, wadaa yadahu ala nasiyatiha wa ra'siha, aliweka mkono wake kwenye kichwa chake. Waqala liman hadha ar-ra's? Qalat, akamuuliza huyu binti, hichi kichwa ni cha nani? Binti akajibu akasema, kana ra'si wa asbaha ra'sak, hichi kilikuwa ni kichwa changu lakini sasa hivi kimekuwa ni cha kwako, alana, hivi sasa. Yani sallamtu amraha lahu, nimesalimisha jambo lake kwako wewe. Faqala laha, huyu kijana akamwambia binti, hani al-safar, jiandae na safari. Wa ana lastu ra'i al-ghanam, mimi asili yangu sio mchunga mifugo. Ana malikun wabnu malikun, mimi ni mfalme na ni mtoto wa mfalme. Kharajtu lilbahthi an mithlika, nilitoka kwa ajili ya kuja kutafuta mwanamke mfano wako. Fayassara Allahu li dhalika, Allah ameniepesishia katika hilo. Hili pia vile vile linatupa picha kwamba kumbe katika masala ya watu kuoana mwanamke na mwanaume, yatakana pia vile vile mwanamke aolewe na mwanaume ambaye ana khibra, ni mjuzi wa mambo, na mwanamke pia na mwanaume pia aoe mwanamke mwenye khibra ambaye ni mjuzi wa mambo. Na wakifanya hivyo ni sababu ya maisha yao kuwa mazuri, wataweza kuishi vizuri hapa duniani na kesho akhera pia vile vile. Kwa hiyo huyu kijana alikuwa ni kijana wa hikma na yule binti alikuwa ni binti wa hikma. Wamekutana wote wana hikma na pia wana maarifa katika haya maisha. Wabillahi tawfiq, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.